Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo mtazamaji wangu ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, ukiwa umemshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukuamsha kama amekubariki na uhai katika uso wa dunia. Tukimshukuru pia ni kwa sababu ameweza kutubariki na siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo ningetaka kukujulisha ya kwamba kuanzia hii leo kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka tutakuwa na mtumishi wa Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC MUVUTI, ambapo atakuwa anatuinua kiroho na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, kuendelea na kutufundisha hilo neno, nikiamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwako. Karibu kwa asubuhi ya leo tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Karibu tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni wa 18 kuanzia mstari wa 35 hadi wa 44, na nitapata kuomba. Mwenyezi Mungu Muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristu nasongea mbele ya kiti chako cha enzi, nainua jina lako, naliabudu jina lako, maana jina takatifu. Natubu dhambi na hatia machoni pako, upate kunisamehe na kunikubali, na zaidi ya yote kunitumia ninene ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Naomba he Mfalme, neno lako likapate kutufikia, na zaidi ya yote ikatutie nguvu, atupe mwanga wa kuendelea katika haya maisha. Asante Mtakatifu, kwa maana umesikia na utatenda sawia na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina. Mara tena kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni wa 18 mstari ni huo wa 35 hadi huo wa 33, na tukapate kusoma kwa pamoja. Ikiwa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, hunirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupasa sauti, Ehe Bwana mwana wa Daudi, hunirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo yatuhakikishia kipofu mmoja akipata kuona. Neno la tudhihirishia Yesu Kristu alipokuwa katika huduma, amefika mahala ambapo pameitwa Yeriko, pale ambapo palikuwa panakaa huyu mtu mmoja kipofu. Mahali pale alikuwa anakaa akiomba sadaka. Na tazama, naona kwa ajili ya kutokuwa na uwezo wa kuona, hakuwa na uwezo wa kufanya kazi, hakuwa na uwezo wa kujimudu kimaisha, bali alikuwa pale siku kwenda ile ingine akiomba fedha. Naweza sema alikuwa anaomba pesa ndiposa akapate kujimudu katika mahitaji yake ya kila siku. Lakini jambo moja ambalo neno limetuambia asubuhi ya leo, alipokuwa anaendelea ni kana kwamba ilikuwa hali ya mazoea, maana neno imesema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Alikuwa anakaa mle, na alipo hiyo siku ilipofika, alisikia kongamano la watu likipita, na aliposikia hiyo sauti na aliposikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Na alipouliza ile swali, walimjibu tu wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Aliposikia neno Yesu, alipiga kelele sana akisema, Mwana wa Daudi unirehemu. Kwa maana alijua kunazo nguvu kwa Yesu Kristo, kunao uwezo wa kuona kwa Yesu Kristo. Hakusita, alitoa sauti yake akapiga kelele, ni kana kwamba aliitana, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, nihurumie, njoo uniwezeshe nione. Alikuwa na imani kupitia kwa Yesu Kristo hakika atapata msaada wa karibu. Lakini kunalo jambo ambalo neno limetuambia, alipokuwa anapiga kelele akisema mwana wa Daudi ni rehemu, kongamano lilimwambia nyamaza, lilijaribu kumnyamazisha. Lakini jambo moja ambalo hakulitenda, hakunyamaza, bali aliendelea kupiga kelele. Na alipokuwa anaendelea kupiga kelele, Yesu alisimama. Yesu alisimama na akasema aletwe mahali yako. Na alipoletwa kunalo swali ambalo alimuuliza. Yesu akasema, akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Naye hakusita, alisema, Bwana, nipate kuona. Kwa maana ile jambo ambalo lilikuwa changamoto kwake ama lilikuwa mzigo kwake ni kutokuona. Naomba ufikirie hili, iwapo umekaa kwa miaka bila kuona, hata hujui mambo ambayo yanatendeka, hilo ni jambo ambalo litakukosesha amani moyoni mwako. Na iwapo umepata nafasi sasa ya kuona, ilimbidi atumie hilo nafasi vyema na akaambia Yesu Kristu, nataka kuona. Kipofu apata kuona. Asubuhi ya leo neno la Mwenyezi Mungu latujia kwetu, kwa maana tunayo mahitaji ambayo yanataka Yesu Kristu mwenyewe ndiposa akayatekeleze. Pesa ninazo, bali kunayo mahitaji ambayo pesa asitaweza. Bali ni kupitia kwa Yesu Kristu lile hitaji litatimilika. Maana huyu kipofu aliishi katikati ya watu, ingawaje walimsaidia na fedha, hawakumwezesha kupata kuona. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, neno la Mwenyezi Mungu latuambia imani yetu tuiweke kwa Yesu. Maana huyu kipofu alipiga kelele, Yesu mwana wa Daudi. Ingawaje kongamano lilimwambia Yesu mwana, kongamano lilimwambia Yesu wa Nazareti anapita. Kipofu hakutaka kumzisha Yesu kuwa wa Nazareti, bali alitaka kunena ukuu wa Yesu na kumtambulisha Yesu kuwa mkuu pale ambapo alisema Yesu mwana wa Daudi. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ni kuweka imani yetu kwa Yesu na tumwamini yeye katika ile hali ngumu ambayo tunapitia, na tusije tukanyamazishwa na watu. Jambo ile ingine ni ile kulisema ile hitaji. Kipofu was specific. Alisema nataka kuona. Hakuanza kusema mimi ni kipofu na katika kuwa kipofu nimekaa muda, bali it was specific to the issue. Aliambia Yesu Kristu nataka kuona. Asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji wangu, sema ile hitaji unalo kwa Mungu nayo atatimiza. Bwana asifiwe. Hakuanza kusema mimi nimeishi miaka 3, nimeishi miaka 4, la hasha. Hakusema nimefanya hii kazi, bali aliona Mungu akiwa Mungu mwenye rehema. Na ndipo alinyenyekea na akasema, Mungu Yesu Kristu nataka kuona.
Usije ukajidunisha, mpendwa mtazamaji wangu. Usije ukajiona wewe ni mtu duni machoni pa Mungu. Jione mtu muhimu sana na uliseme hitaji lako, useme changamoto ambayo unapitia katika haya maisha. Just speak out. Naye Mungu mwenye rehema hakika atatenda jambo jipya maishani mwako. Bwana asifiwe. Jambo lingine kipofu ambayo alilitenda la maana, tunaona his faith was personal. That's why alisema nataka kuona. Na iwapo nataka wokovu, maana naweza kuwa kipofu in terms of salvation, bado kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, aniongoze, anitawalie na aniwezeshe kuona. Kwa hivyo iwapo naamua siku ya leo kupokea wokovu, nilifanya hili kama jambo langu peke yangu. Ndipo alisema, Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu, unihurumie. Alijiongelelea yeye peke yake. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, songea mbele ya kiti cha Mwenyezi Mungu, liseme lile hitaji ambalo la kusumbua asubuhi ya leo, na hakika utaona uweza wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambayo huyu kipofu alitenda, he was not silenced. Ingawaje alinyamazishwa, hakunyamaza. Alipiga kelele, aliitana kwa sauti. Katika haya maisha tunamoishi, tutapatana na changamoto zile ambazo zitatufinyilia tunyamaze. Upata hatuna uweza wa kuongea na Mwenyezi Mungu. Bali asubuhi ya leo ni ombi yangu kwa kila mmoja that let not our challenges overwhelm us that we may not speak. Tusonge mbele ya Mwenyezi Mungu na tuliseme ile hitaji, tukiamini hakika atatenda, kwa maana ni Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo mwingi sana kwetu. Kwa hivyo tuchukue hatua ya kutafuta Mungu kwa jambo lolote lile tunayolipitia, lile ambalo najihisi ni changamoto sana. Nisongee mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu na hakika ana budi kutenda jambo jipya maishani mwangu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo tujitie nguvu, na iwapo kipofu alipata kuona lile changamoto ambalo walipitia, usije ukakata tamaa. Mungu yupo na Mungu akujua vyema, na hakika atatenda iwapo utasongea na kumuomba. Wacha Bwana akakutie nguvu na akatuwezeshe na akawe pamoja nasi siku yote, na neema yake ikatutoshe. Bwana atubariki sana na abariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sauti yako, tumepata kusikia neno lako. Mwenyezi Mungu, naomba likapate kuwa la manufaa maishani yetu. Ukatuwezeshe Mwenyezi Mungu, ingawapo tutakuwa na changamoto za kila aina, twasema ni asante kwa maana hutatuacha kamwe. Iwapo tutayasongea mbele yako na kuyasema mahitaji yetu, twakushukuru kwa maana utakuwa na budi kutenda. Nabarikisha mpendwa mtazamaji mikono asubuhi ya leo mbele zako, ndiposa Mwenyezi Mungu ukambariki katika mahitaji yote, ukamwonee neema, zaidi ya yote ukamtimizie maombi yake. Ukitenda hayo yote, Mwenyezi Baba atakuwa na budi kusema ni asante na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa maana umesikia na utaendelea kutenda sawasawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Tuweke imani yetu kwa Mungu. Tuendelee na kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu. Tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo juu ya kipofu ambaye hakuweza kunyamazishwa na watu, hakuweza kunyamazishwa kamwe, bali aliendelea na kuita Yesu Kristo. Na alipoendelea na kumuita Yesu Kristo, aliweza na kumuona na kumsikiza. Wewe mtazamaji wangu asubuhi ya leo, usije ukanyamazishwa na kelele za watu, usije ukanyamazishwa na zile shida ambazo unaweza kuwa unaziona, zile changamoto ambazo unaweza kuwa unazipitia. Usije, yani imani yako isije ikafifia. Endelea na kumtumainia huyo Yesu Kristo, endelea na kumtumainia huyo Mungu. Usije ukasema ya kwamba nimetembea sana nikitafuta kazi, matumaini yangu ni nini ambacho nafanya sasa? Mahali ambapo nimefika ni kama nimefika mwisho. Hapana, usije ukanyamazishwa na yale mambo ambayo unayapitia kwa sasa, lakini endelea na kumtumainia Mungu, endelea na kuliitia jina lake Yesu Kristo, na ipo siku, kuna wakati ambapo utaweza kusema ya kwamba huyo Yesu ameweza kukutendea. Kipofu aliendelea na kumwita Yesu Kristo, hakujali zile sauti ambazo alikuwa anasikiza, yale maneno ambayo alikuwa anaambiwa anyamaze, afanye hivi, hakuweza kunyamaza. Endelea na kuliitia jina la Yesu Kristo na uendelee na kuamini huyo Mwenyezi Mungu ukijua ya kwamba ataweza kukutendea. Sister, mbarikiwa ni kwa sababu ya hilo neno. Nawe mtazamaji wetu asubuhi ya leo mbarikiwe kwa sababu ya kutembea pamoja nasi, na Mungu aendelee na kukumbuka na neema yake ikutoshe. Bye bye.